Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Mr. Speaker, there are fools here who are just shouting at me. I don't want to say that.
Order.
You're a fool, bana. Taka taka wewe.
Honorable Junet.
Are shouting for me not to tell you the truth, but I'll speak the truth to you. As leaders from Luo Nyanza, you must
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka baada ya wabunge kurejea kwenye vikao vyao siku ya leo. Wamekuwa mapumzikoni kwa zaidi ya mwezi moja na sasa hatimaye leo vikao vya bunge vimerejelea kama kawaida kwenye bunge la seneti na pia kwenye bunge la kitaifa. Na watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo viongozi wa ODM wamekuwa wakipinga serikali ya William Samoei Ruto, pia siku ya leo imekuwa ni hivyo hivyo. Bado broad based government inaendelea kukumbwa na msukosuko kwa sababu ODM sasa hivi inagawanyika, na hata William Samoei Ruto mwenyewe anashindwa, kwani ni ODM gani ambayo inamsupport ili hali viongozi wake kama Edwin Sifuna ambaye ndio Secretary General wa chama anaendelea kunena kinyume na serikali ya Kenya Kwanza. Leo watazamaji wangu, kule kwenye bunge la kitaifa kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika na yameendelea kuzungumziwa siku ya leo. Kuanzia wiki kadhaa ambazo zimepita, kumekuwa na kazi ya oversight committee mbalimbali zimekuwa zikiwaita magavana na kuwahoji kuhusiana na vile ambavyo hawa magavana wamekuwa wakitumia pesa za kaunti, pesa zimekuwa zikipotea kwa njia ambazo zisizoeleweka, na kwa hivyo ni jukumu la kila kiongozi pale kwenye county government hakikisha kwamba pesa zinatumika vizuri. Accountability ni lazima, pesa zimeenda wapi, zilitumika kwa njia gani, ilisaidia mwananchi ama walitumia hizo pesa kujinufaisha wao wenyewe. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na habari ambazo tunazipata kutoka kwenye bunge la kitaifa siku ya leo, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya broad based government. Wale viongozi wa ODM badala ya kuendelea kumsaidia William Samoei Ruto kutekeleza na kutimiza ajenda zake, ndio hao hao viongozi ambao wameanza kwenda kinyume. ODM imegawanyika kwa sababu ya broad based government. Ile broad based government ambayo ingekuja kuleta manufaa kwa ODM imekuja kuisambaratisha na kuigawanyisha. Baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, watazamaji wangu, ODM haijawahi kuwa the same tena. Kila kiongozi sasa hivi ana maoni yake tofauti, na unaona sasa hivi wamejitangaza hadharani. Kuna kundi ambalo linaongozwa na Wanga na Oburu Odinga, wao wako tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto. Alafu kuna Team B ambayo hiyo inaendelea kushikilia msimamo wa Raila Amolo Odinga ya kwamba je, ni nani ambaye anajua kwamba 2027 ODM haitasimamisha presidential candidate, na hao ambao wanaendelea kuisupport serikali ya William Samoei Ruto kutoka kwenye upande wa ODM, wao wanaonekana kupotea, wanaendelea kupotosha wale supporters wa ODM kwa sababu supporters wa ODM wanajua kabisa 2027 ODM inaweza kusalia tu imara na kuwa imeungana kwa kusimamisha presidential candidate, na inaweza tu kuzipata hizo kura za wananchi endapo itasimamisha presidential candidate, lakini ikiamua kusupport William Samoei Ruto kura zitakuwa zimepotea. Leo kule kwenye bunge la Seneti, Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, kuna mambo fulani ambayo ameendelea kuyasisitiza, kuyatilia mkazo yafanyike pale kwenye county government. Accountability, mwananchi afanyiwe kazi, pesa zitumike kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu katika vikao ambavyo amekuwa wakivifanya kwenye hizo committee departments, kuna mambo ambayo amekuwa wakiona kuna udhaifu fulani ndani ya county government. Kuna viongozi ambao hawawezi wakajibu maswali fulani kuhusiana vile ambavyo wanazitumia fedha pale kwenye county government. Unapata ya kwamba kitu kidogo kinagharimu mamilioni ya pesa, kitu ambacho hata hakingegharimu hata 100,000, lakini kinawekewa mamilioni ya pesa. Je, kweli hilo ndio jambo ambalo linastahili kufanyika kweli? Maseneta watazamaji wangu wamekuwa na kipindi kirefu sana ili kuhakikisha kwamba wanalainisha mambo ndani ya magavana ambao wamekuwa wakitumia pesa za wananchi vibaya ama pesa za umma vibaya. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale kwenye bunge la Seneti uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, wakati Edwin Sifuna na viongozi wengine, maseneta wengine walikuwa wanazungumzia ili swala la accountability na magavana kutumia pesa vizuri. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa Watazamaji wengi zaidi.
For this House. Honorable Speaker, the reason why we wanted you to allow us brief comments is so that the country knows how committees of this House are constituted. The committees of this House are put together by the House itself, not by a busybody sitting somewhere and saying Sifuna cannot be a member of the House Business Committee. Honorable Speaker, that mandate is securely the mandate of this House to determine which committee sits, who sits on which committees. I was taken aghast, Honorable Speaker, just like the majority leader and the others, to hear an entity that has no affiliation at all with the Senate. We are not an appendage of the Council of Governors, suggesting that we should reconstitute some of our committees. Honorable Speaker, I want to give this House background of all this drama that you are hearing. Honorable Speaker, we have a deadline of 31st of March as the Public Accounts Committee to consider all reports. We went to the extent of using resources for this House to publish a list and the invitation to all the county entities to come and appear before us so that they can account for the money that we gave them. Honorable Speaker, when people come before that committee, they are expected to be asked questions and they have to have the right answers. Would you believe it, Honorable Speaker? A county entity comes to the Senate Public Accounts Committee and tells us that the money we have given them for building industrial parks, somebody took 10 million from that kitty and went and held a boda boda event. Then they say we are embarrassing them. Honorable Speaker, Bungoma County came to the Senate Public Accounts Committee and told us that there was somebody who took 4 million shillings to finance a Christmas tree lighting. Speaker, and we are expected to just paper over such issues. Another one came and told us they spent 5 million shillings in Vihiga County for house warming after for the speaker's house. And then they come and complain and say that we are embarrassing them, that we are harassing them. Honorable Speaker, we have had governors who have appeared before our committees and they have shown up with respect. Nyandarua governor came to the committee the other day and he said he had an engagement at 12. We released him early. We did so. Honorable Speaker, the governor of Narok was before us today. He has come with very meticulous paperwork. You can follow annexures. He tells you this is where that annexure is. These are the photos. Some people come to that committee, they don't even know their own documents. They run away from their documents. The governor of Tharaka Nithi brought documents to us, and when he was asked to read those documents, he said he had left his glasses at home and he could not read the documents because he was embarrassed. His own documents are embarrassing. So, Honorable Speaker, I want to thank you, and I want to thank the chair of the Public Accounts Committee for standing.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Edwin Sifuna bado anaonekana hakuna siku atanyamaza kuendelea kutetea haki, kutaka uongozi mzuri, na cha msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto inawajibika katika makosa ambayo yanaendelea kufanyika. Hakuna escape route, lazima mwananchi afanyiwe kazi kwa njia ambazo zinafaa, sio kwa njia ambazo ni za kunufaisha viongozi mbalimbali. Kama kuna kiongozi ambaye mtazamaji wangu amekataa kunyamazishwa, amekataa kushiriki kwa broad based government, ni huyu Edwin Sifuna, na bado ndio anaonekana kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto katika huu muungano ambao uliopo sasa hivi kati ya serikali ya Kenya Kwanza na ODM. Je, kweli mambo yataendelea kuwa sawa endapo hata ODM wenyewe itaamua kufanya coalition na UDA pale mwaka wa 2027? Ni viongozi wangapi kutoka ndani ya ODM ambao watakubali kujiunga na William Samoei Ruto? Kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa one term. Wananchi ama supporters wa ODM wenyewe wanahisi ya kwamba wamesalitiwa na viongozi wa ODM ambao wanataka kukiuza hiki chama. Mwananchi ndio mwenye kura, mwananchi ndio atajua ni nani ambaye atapigia kura. Kwa hivyo hata wale viongozi wa ODM ambao wanataka kuiuza hii ODM kwenye upande wa UDA, wakifanya hivyo hawatakuwa wameuza wale supporters. Supporter yeye amebaki na kura yake, na 2027 maamuzi ni yake, kama atampigia William Samoei Ruto, atapigia Matiang'i Kalonzo, ama kiongozi ambaye anaona anaweza kuja kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na tofauti ambazo zinazidi kushuhudiwa ndani ya broad based government, vile ambavyo ODM inaendelea kugawanyika, kusambaratika, hakuna umoja, hakuna muungano ambao unaweza kusema sasa hivi unaweza kuiunganisha hii ODM. Hapo kesho watazamaji wangu, kuna mkutano ambao utakuwa unafanyika kule jijini Mombasa. Kuna NDC, viongozi wa ODM wameitisha mkutano. Hatujui nini ambacho kitakuwa kinatangazwa kule, ni mageuzi gani ama watakuwa wanapeana mwelekeo gani pale ndani ya ODM. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.